Kama nyie mtahusika kwenye kuongoza kuvunja sheria za barabarani, mwendo kasi, kuzingatia vibao, unaovertake ovyo, mimi sikuelewi. Onyesheni mifano mnavyokuwa barabarani, mkijua kuwa nyinyi ni maaskari, nyinyi mnafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani yenye dhamana ya kulinda uhai wa watu pamoja na mali zao. Uhai wa kwanza unaolinda ni wa kwako, na mali ya kwanza unayolinda ni ya gari yako. Mimi natambua gari yako ndio ofisi yako, mimi natambua hilo. Kwa hiyo hakikisha ofisi yako siku zote unailinda kwa kuendesha vizuri, kuwa na tabia njema ya uendeshaji, lakini pia kwa mwendo ambao unatunza gari yako. Usipate ajali ambazo hazina sababu, zinazosababishwa na wewe, zinazosababishwa na tabia yako ya uendeshaji. Hapa tumeambiwa hapa, ukiwa unaendesha gari ujue watu wote wajue wewe ndio unayejua. Maana yake nini? Jilinde wewe mwenyewe kwanza na mlinde mwenzako. Sasa usipojilinda wewe inakuwaje? Naombeni sana ili mlifahamu. Naomba niwataarifu tu kuwa kuna maisha fulani tunachukulia poa sana. Ukijua kuwa gari ishapata na ajali ile, taliacha, tatengenezwa, tapewa lingine, maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Hapana. Mtachukuliwa hatua kama mhalifu mwingine yoyote yule mara baada ya kuthibitika kuwa wewe ni mkosaji. Ukipata ajali, taratibu zote zitafuatwa, ikiwemo taarifa kutoka jeshi la polisi ambayo kama itakwenda mahakamani, mimi nitakusimamisha kazi. Nikikusimamisha kazi na kusubiria kutoka mahakamani. Mahakamani ukibahatika tu kwa wewe umefanya makosa, wewe ni wa kufukuzwa kazi. Sasa kuna watu wanajitoa ufahamu hapo. Yaani hakimu akisema kwa wewe ulipe faini, manake nini? Wewe ni mkosaji. Mahakama imethibitisha wewe ni mkosaji. Kazi ya mwajiri kazi yake nini sasa inafuata? Niambieni. Kwa nini mahakamani ikikuthibitisha kwa wewe umekosa, lipa faini hauna, si unawekwa ndani? Unafungwa, si ndio? Wewe unaendelea kufanya kazi. Ukilipa faini unaendelea kufanya kazi. Mbona hamjaitikia hii? Nendeni mkasome sheria, eh? Hiyo itawakumbusha kujua kwa wewe una dhamana ya kulinda kazi yako pia. Usifanye makosa madogo madogo yakakupelekea ukapelekwa mahakamani wakakuchaji kule, alafu baadaye ukawa salama. Haiwezekani.
Tumejifunza mambo muhimu katika kusimamia sheria za barabarani ili kuweza kuwa na madereva ambao wanazingatia sheria hizo na mwisho wa siku kuwa na kuhakikisha kwamba tunafikisha abiria na madereva wetu wanabaki kuwa salama.
Kutoka kwa wataalamu wawezeshaji waliokuwa wakitoa mada kuhusiana na magari hayo yenye teknolojia mpya, lakini pia kukumbushana na kuendelea kuwekana sawa kwenye swala zima la kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia namna bora ya kuendelea kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji katika kama kazi yetu ya msingi sisi madereva.